Shirika la Northern Rangelands Trust NRT imezindua hazina ya zaidi ya shilingi milioni 6 ambazo zilikusanywa kutokana na mradi wa hazina ya mikopo ya uzalishaji wa ukaa, yani Carbon Credit Fund, ili kunufaisha hifadhi 22 za kijamii kutoka kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia na Marsabit. Hifadhi zikipata kati ya shilingi milioni 22 na shilingi milioni 50. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa mpango wa carbon katika shirika la NRT Mohamed Shibia amesema fedha hizo zitatumika katika basari, maji, miundombinu, afya na maendeleo tofauti katika hifadhi hizo.
Mohamed Shibia, Rangelands and Carbon Program Director at Northern Rangeland Trust. Today we are here to launch 2025 Community Carbon Fund. This is a fund which is available every year by Northern Rangeland Carbon Project for the communities. And the project is a 30-year project, but currently is over 10 years old. And so the revenue that a community here from 14 conservancies that have signed agreements in 2012, back when the project inception started. Actually, the first agreement was back in 2015. And so since then, we've been having 14 conservancies. But over time, some of those conservancies voluntary community payment to support various programs of the county that support the development of the project through what the community call as voluntary levy. And today, county, we also launched for revenue for the Isiolo County government, which is over 11 million. But going forward, as we go into the new regulation, the provision for the payment for the county government is not there, and therefore that's all for now. And in terms of community support, county government has been there supporting them in various forums, engaging in policy framework. But coming back to communities this year, now as I said, other than the 14 I have mentioned, I'm talking of the community now currently 22 conservancies. So the maximum is 50 million Kenya shilling, and the minimum is 22 million. And the 22 million is actually for the community conservancies, which actually have smaller units. But going forward, community will be engaged through the project implementation agreement, which we will collect, the community will submit their views. Carbon proceeds that we have from the Northern Kenya is because of shared responsibility across communities that cooperate on livestock movement. And therefore, we are talking about a shared landscape. And so it's everyone wish revenue is shared in an objective way that will address the pastoralist needs and the needs of the project.
Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya His Excellency the Governor, Abdi Ibrahim Hassan, County of Isiolo. Ameni sent with his message na amesema nikuja nimsalimie yetu ya carbon. Tunasema heko ama hongera kwa NRT kwa sababu ya kutuonyesha hiyo njia. Si jamani, wapi wapiga makofi? Leo ile pesa ambayo imepatikana ni 651 655 million. Hiyo ndio pesa ambaye tumeona imekuja kugawanywa siku ya leo, na ile imeenda kwa community CCF, Community Carbon Fund, ni around 400 million. Hiyo pesa jamani ni mingi. Asante, asante kwa sababu hiyo pesa inakuja kusaidia county kufanya ile kazi ambayo tunafanya za maendeleo. Kwa hivyo hongera kwa hawa. Kitu kingine ambayo nataka kusema ni kwamba hii mambo ya carbon, mkisikia carbon dioxide ndio ile hewa ambayo watu wanatoa, na ile kitu inakula ni nyasi na miti. Through the process ile tulikuwa tunaita photosynthesis. Wale walisoma huko primary ama secondary walisikia kitu inaitwa photosynthesis.
Hiyo ndio hiyo carbon inakulwa na hii nyasi ikiwa green na hii miti, kwa sababu miti na nyasi yote inatumia hii carbon kutengeneza chakula yake. Pia hata mchanga inaweza kuichukua. Pia maji ukihifadhi inaweza kuchukua hiyo carbon dioxide inatoa kwa hewa. Kwa sababu carbon dioxide ikiachiliwa mingi ndio unasikia inaharibu hali ya anga. Inaenda huko juu na kaa kama blanketi, ardhi inaendelea kuchomeka. Kwa hivyo sitaki kusomesha nyinyi hiyo sana, lakini nataka kusema kwanza tumewashukuru hawa. Ya pili tunashukuru community. Sababu wakati nilikuwa naketi pale nauliza what is sustainability? Ni kitu gani inaweza kufanya mradi ndumu? Nikakuja kuona kwanza ni lazima project iwe sawa na project yenyewe imepatikana. Ya pili lazima kuwe na supporting institution. County government ina support, NGO ama NRT ana support na wengine, alafu na community nayo inakaa kama mahali tunaiwekelea hiyo project. Na ikiwekelewa kwa community na ikishikilia mzuri, hiyo project iwezi kukufa. Sisi kama county and government ya Isiolo tuna support namna gani? Sisi tunataka kusupport nyinyi na mbinu kama tatu ambayo tumekuwa tuking'ang'ana nazo, na hizi mbinu tumezisukuma. Moja ni Community Conservancy Bill ambayo iko County Assembly of Isiolo. Hiyo document ikitoka tutaweza kuentrench community conservancies kwa county. Tuwe tunasoma kwa meza moja na muwe mkiuliza sisi maswali na tunauliza nyinyi maswali kulingana na sheria. Mbinu nyingine ambayo imefika pia kwa assembly ni ile inaitwa tourism bill. Tumeisukuma pia, community participation imeshafanywa na iko kwa County Assembly of Isiolo. Ile ingine ni wildlife management and conservation. Hata pia imefika mpaka kwa County Assembly of Isiolo. Jamani, sio ni step kubwa? Makofi kwa wale tunasaidia na hawa, kwa sababu Bwana Shibia anajua the process was not easy, ni journey mrefu, lakini ni kama inafika mwisho na hizi documents zikitoka pale naweza kusaidia sisi kama wananchi. So hiyo ndio ile kazi imefanyika kwa county yetu ya Isiolo. Ile kitu kingine ambayo nataka kuomba jameni, Isiolo iko na 12 conservancies. Out of hizi 12 conservancies, zile ambazo zinafaidika na hii mradi ya carbon ni chache sana. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana wale wengine nao waingizwe, macheki ikikuja hapa hata hao wananyonya jameni, si wamesikia tamu? Wale wengine pia wasikie tamu the next time tukisikia zikisomwa, nataka kuona kama Kena imepitwa, Sericho imepitwa na wale wengine wote tuone wako ndani na wanafurahia. Hata Ngaremara nafikiri yao iko na corporate go to hawa wamefaidika. So hiyo ndio kitu ambaye ningetaka kuzungumzia ikiwa pia kitu ya muhimu. So tukiendelea mbele, tuweni tukifanya kazi pamoja, tuwe tukipendana, kwa sababu bila kitu inaitwa amani hatuwezi kufanya hata hii kazi ambayo tunafanya. Kwa hivyo Isiolo sisi tuko na bahati kubwa sana. Tuko na National Reserve ambaye county ina manage tatu. Na hizi zote tatu ni zetu. Na ikiwa zetu tunataka pia county government iweze kuparticipate in carbon credit arrangement. Hata sisi tuweze kuhesabiwa nyasi yetu huko imekula carbon kiasi gani. That's Buffalo Spring National Reserve, Bisanandi na Shaba National Reserve. Hata sisi tuwe na knowledge, tuende tuhesabu ni kiasi gani imekulwa ya carbon, hata sisi tupate hela badala ya kupatiwa kama sisi tunaangalia. Saa hii unaona saa hii tumepatiwa 11 million. Si county government yetu mmesikia imepata 11 million. Jameni, tumesema asante. Makofi kwa county hata yeye kureceive. Mwisho sasa ile bill ikipita hata sisi tutaweza kupatia counties community conservancies pesa. Samburu nasikia wako na bill yao na wanapea community conservancies money. So instead of being one way traffic, hata nyinyi mnatupatia, mama hata anapatiwa na mtoto, tuwe hata sisi tunapea nyinyi, kwa sababu ile pesa revenue inakuja pia ni kiasi kubwa. Nikimalizia ni kusema ya kwamba kaunti yetu na zile kaunti zingine tunashikana, tuwe connected na tuwe tukifanya kazi na bidii pamoja. Na hii project kubwa kubwa kama zinataka kukuja kwa kaunti zetu pamoja kutusaidia, tuwe tukiunga mkono kama hii project kubwa ya barabara kutoka Isiolo kwenda Mandera itasaidia watu wetu. Kwa hivyo tusemeni hiyo ni haleluya na tuipende. Ya mwisho kabisa, mtusupport jameni mambo ya Isiolo export ya abattoir. Hii abattoir sio yetu peke yetu. Kitu kwanza lazima tufanye awareness. Hii abattoir iko pale, imeisha, tunataka mfadhili, mtu wa kuirun ndio tunaongojea tu peke yake.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wachombi Kamachu.